Karibu kwenye Penalty Box ya Day 2 News. Kama hukufanikiwa kutazama makala yetu ya awali ya wachezaji wa soka wazawa wanaolipwa zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, basi unaweza kuitafuta ili tuweze kwenda sawa. Yes, hii tunayokuletea sasa hivi ni orodha ya wachezaji wa kigeni ambao kwa utafiti wetu Day 2 News tumeelezwa kwamba ndio wanaoongoza kwa kulipwa mishahara minono zaidi ndani ya NBC Premier League. Kwenye orodha hii naomba tuanze na anayetajwa kuwa kinara, Ali Ahmada, golikipa wa Azam Football Club mwenye uraia wa Komoro na Ufaransa, lakini aliyechagua kuichezea timu ya taifa ya Komoro. Ndiye mchezaji wa soka anayesadikika kuwa analipwa mshahara mkubwa zaidi hapa Tanzania. Mshahara wake unachagizwa na profaili yake, hasa kwa kuzingatia kwamba ni mchezaji ambaye amecheza soka Ulaya toka utotoni, akianza kwa kuchezea timu za taifa za vijana za Ufaransa. Ahmada amezaliwa nchini Ufaransa miaka 31 iliyopita na amecheza vilabu mbalimbali duniani ikiwemo klabu ya Toulouse ya Ufaransa, Kayserispor ya Uturuki, Kongsvinger ya Norway, SK Brann ya Norway na sasa anakipiga katika klabu ya Azam FC yenye maskani yake Chamazi, Dar es Salaam. Duru za ndani za soka zinaeleza kwamba Ahmada analipwa dola 12,500 sawa na shilingi milioni 28.7 kila mwezi, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 340 kwa mwaka. Clatous Chota Chama, maarufu kama Triple C, mwamba wa Lusaka. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, raia wa Zambia ambaye amekuwa muhimili muhimu ndani ya klabu hiyo tangu alipotua nchini mwaka 2018 akitokea Zambia ambako alikipiga katika klabu za Zesco United na Lusaka Dynamos. Chama pia amewahi kucheza kwa muda mfupi Uarabuni. Ashukuriwe Crescentus Magori, kiongozi wa Simba ambaye alipewa kazi ya kumfuatilia kiungo huyu fundi na kuhakikisha anatua Tanzania katika ardhi ya Kinjeketile Ngwale. Na tangu afike amejitengenezea ufalme, jina lake likiimbwa na kutukuzwa sio tu na mashabiki wa Simba bali wapenda kandanda wengi.
Clatous Chota Chama, marhaba marhaba, mwamba wa Lusaka, mzee wa masapta sapta,
Taarifa ilizonazo Day 2 News ni kwamba Triple C mwamba wa Lusaka analipwa kiasi cha dola za Kimarekani 12,000 ambazo ni sawa na milioni 27.6 za Tanzania, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 330 za Kitanzania kwa mwaka. Malipo ambayo yanaendana na kupewa gari kwa ajili ya usafiri pamoja na kulipiwa nyumba ya kuishi katika kipindi chote cha mkataba wake hapa nchini. Inaelezwa kuwa awali Chama alikuwa akipokea milioni 18 kwa mwezi, lakini baada ya kusajiliwa na klabu ya RS Berkane ya Morocco, kitita hicho kilipanda maradufu na Simba walipomrejesha wakalazimika kuongeza mshahara wake ili angalau ukaribiane na kiwango alichokuwa akilipwa huko Uarabuni. Kwa mkataba wa miaka miwili na nusu aliosaini na Simba Januari 2022 aliporejea kutokea RS Berkane ya Morocco ambako alicheza kwa miezi 6 pekee, inaelezwa kwamba mkataba huo unamalizika Juni 30 mwaka 2024.
mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama alifanya vitu hadaa akimwacha Faisal Salum na ulimwengu shujaa chini kwenye kipindi cha kwanza. Kabunyau.
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ndiye kinara wa kupiga pasi za mwisho za mabao, yani asisti ndani ya NBC Premier League, akiwa na asisti zaidi ya 14 mpaka kufikia mzunguko wa 25 na wa 26 wa ligi hii ambayo imebakisha mechi 4 mpaka 5 tu kabla ya kumalizika. Nafasi ya tatu kwa wachezaji wanaolipwa zaidi hapa nchini inatajwa kuwa ni kwa Magician Stephane Aziz Ki, nyota Mbukinabe mwenye kipaji kikubwa na ufundi mwingi miguuni. AzizKi alitua hapa nchini kutokea klabu ya ASEC Mimosas ya mjini Abidjan, Ivory Coast, na historia yake inaonyesha kuwa alianza kujifunza kusakata kabumbu katika akademi ya soka ya Rayo Vallecano nchini Hispania. AzizKi ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, ndio maana ilibidi Yanga itumie mbinu nyingi kumnasa kwa ajili ya msimu huu. Ki alitua Yanga huku akiwaniwa na Simba pia, ambao walivutiwa na kiwango chake baada ya kucheza mechi mbili na ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika, na AzizKi aking'ara kwa kufunga bao katika kila mechi. Taarifa zinasema AzizKi analipwa na Yanga kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania kwa mwezi, ambapo kwa mwaka ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 276.
Unaweza kusema huyu ni mchezaji asiye na bahati, kwani alianza soka Ulaya tangu utotoni, tena kwenye nchi inayosifika kwa kandanda ya Hispania, lakini mambo hayakwenda vyema na akazunguka mataifa kadhaa ya Ulaya ikiwemo nchini Cyprus alikokipiga katika klabu ya Omonia Nicosia. Lakini mambo hayakwenda vyema na akazunguka mataifa kadhaa Ulaya ikiwemo nchini Cyprus alikokipiga katika klabu ya Omonia Nicosia kabla ya kuamua kurudi Afrika, na sasa anakiwasha Dar es Salaam Young Africans akiwapa raha wananchi.
Stefane AzizKi. Hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia bonge la bao linafungwa hapa.
Wanasema ukimwona AzizKi na mpira alafu hataki kukimbia ni mtego huo, ukienda tu umepigwa tobo. Anayefuatia ni Bernard Efua Morrison, BM33, mzee wa kuwakera, ukipenda unaweza kumuita wakili msomi. Huyu ni mchezaji raia wa Ghana mwenye kipaji kikubwa cha kulisakata gozi la ng'ombe, lakini aliyejawa na utukutu na ukaidi asubuhi mpaka usiku. Morrison alikuja nchini kwa mara ya kwanza mwanzoni mwa mwaka 2020 akijiunga na Dar es Salaam Young Africans akiichezea kwa miezi 6 tu, kisha akajiunga na mahasimu wao wa jadi Simba Sports Club katika uhamisho uliojaa utata mkubwa uliosababisha afunguliwe kesi katika mamlaka za soka ndani na za kimataifa, lakini kote huko akashinda. Morrison ambaye amerejea tena Yanga msimu huu baada ya kucheza Simba kwa miaka miwili na kumaliza mkataba wake, ana historia ya kucheza vilabu mbalimbali Afrika ikiwemo Ashanti Gold ya Ghana, AS Vita ya Congo DRC, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, DC Motema Pembe ya Congo DRC kabla ya kutua Tanzania. Taarifa ambazo Day 2 News inazo inasema Bernard Morrison analipwa na Yanga kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 kwa mwezi, ambazo ni karibu milioni 23 za Kitanzania, ambapo kwa mwaka ni sawa na kiasi cha shilingi milioni 276. Kutokana na kukosekana kwa mwendelezo mzuri wa kiwango chake, lakini Morrison anapokuwa katika ubora wake, basi atakupa furaha ya kweli kweli. Huyu ni miongoni mwa wachezaji kivutio na wanaopendwa ndani ya NBC Premier League kutokana na vituko vya ndani na nje ya uwanja, ikiwemo uwezo mkubwa wa kuchezea mpira na kulitapisha jukwaa.
Piga kelele moja! Piga kelele moja!
Fiston Kalala Mayele, King Mayele, mzee wa kutetema, ndiye anayetufungia top 5 ya wachezaji wa kigeni wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi katika NBC Premier League. Mayele ambaye alijiunga na Yanga Agasti 2021 akitokea AS Vita ya Congo DRC, amekuwa kwenye kiwango bora sana, ambapo katika msimu wake wa kwanza alimaliza NBC Premier League akiwa na mabao 16 nyuma ya kinara George Mpole aliyemaliza ligi akiwa na mabao 17. Mpaka sasa NBC Premier League ikiwa katika raundi ya 25 na 26, tayari Fiston Kalala Mayele ameshatikisa nyavu mara 16 na wanaomfuatia kwa mbali ni washambuliaji wawili wa Simba Sports Club ambao ni Saido Ntibazonkiza, Godfather of Bujumbura, na mshambuliaji Mzambia Moses Phiri, wote wakiwa na mabao 10 kila mmoja. Mayele ambaye mpaka sasa ndiye kinara wa mabao katika NBC Premier League anatajwa kuwa analipwa kiasi cha dola 8,000 kwa mwezi, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 18.4 za Tanzania, na kiasi hicho kwa mwaka ni zaidi ya shilingi milioni 220 za Tanzania. Inaelezwa kuwa kiasi hicho cha fedha kinatokana na mkataba mpya ambao Mayele aliusaini Septemba 2022 ili kuboresha mkataba wake wa awali uliosainiwa Agasti 2021. Hapo awali Mayele alikuwa na mkataba wa miaka miwili na Yanga ambao ungeisha Juni 30, 2023, lakini baada ya kuboresha mkataba wake na Yanga, mkataba wake mpya utamalizika Juni 30, 2024. Hii ni Penalty Box ya Day 2 News na mimi ni Inside 10 kiungo mnyumbulifu Khadija Mzee. Subscribe katika YouTube channel yetu kwa stori zaidi za michezo na usisahau kutufollow kupitia Instagram @Day2News.